Tunakushukuru tena kwa mchana huu uliotupa kusikia kutoka kwako. Kwa Roho Mtakatifu Bwana, uwe mwalimu katikati yetu, yale yaliyo magumu, yaliyo giza yakawe nuru, na pale ambapo tumetindikiwa divai, Bwana uyegeuze maji yawe divai kwetu. Yeye ambaye amekuja hapa na maradhi, ana magonjwa yasiyotibika, hata amesikia kwamba mahali hapa yuko Mungu anayejibu. Bwana, husika kipekee kwa njia ya neno hili, ishara zifuatane na neno hili katika jina la Yesu. Adui ashindwe, pepo la usingizi lishindwe. Bwana, tunakusihi na kukualika utamalaki mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kukitendea kazi chakula kiharibikacho. Kukitendea kazi chakula kiharibikacho. Kukitendea kazi chakula kiharibikacho. Neno letu la msingi tunalipata katika Yohana sura ya 6 mstari ule wa 27. Yohana 6:27. Biblia inasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Mahali hapa walikuweko wanafunzi, walikuweko watu nyakati za Yesu waliomfuata Yesu, waliomtafuta Yesu kwa bidii, kwa nguvu. Hata ukiwaona unaweza kudhani ni watu wa Mungu. Ukiwaona unaweza kudhani watu hawa kweli wanampenda Mungu. Kila mmoja alikuwa na bidii, anatembea kwa mguu, wanamfuata porini, wanazunguka naye baharini, kila mahali wapo. Hata Yesu akawa na wafuasi wengi sana, maelfu elfu, akawazidi Mafarisayo na makuhani waliokuweko nyakati hizo. Hata ikafika kiwango cha kuona wivu, wakawaza kumuua Yesu kwa ajili ya wafuasi walikuwa wengi sana wanaomfuata, wanaomtafuta. Na yeye mwenyewe alikuwa analijua hilo. Wakati mmoja alipoona watu wamekusanyika hivyo, lakini alikuwa anafahamu watu hawa hawamtafuti Mungu kwa sababu ya utumishi, hawamtafuti Mungu kwa sababu ya kumpenda Mungu, hawamtafuti Mungu kwa sababu wana uchungu na roho za watu, hawamtafuti Mungu kumtumikia. Walikuwa wanamtafuta Mungu kwa ajili ya maslahi. Kwa sababu wakati wa Yesu alikuwa anageuza mikate miwili inawalisha maelfu, anawalisha samaki wachache wanalisha maelfu. Kwa hiyo watu kwa sababu ya kula na kushiba wakaonekana wana bidii kweli, wakaonekana wana ari, wana moto, lakini moto wao unatokana na shibe na chakula. Na Yesu akawaonya hapa kwamba nyinyi mnanitafuta si kwa sababu ya utumishi, si kwa sababu mliona ishara, bali mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate mkashiba, kwa sababu mlikula chakula mkashiba. Na waonya leo, msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Hebu angalia hawa wenzetu, tunaweza kuwa tunafanana nao katika viwango fulani fulani. Yohana sura ya 6 mstari ule wa 22 tutasoma mpaka mstari wa 41.
Yohana sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 41. Siku ya pili yake makutano walisimama ng'ambo ya bahari, waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja. Tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua zingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana aliposhukuru. Basi makutano walipoona kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Kwa bidii wanalipa nauli zao, kwa bidii wanakuja kutoka mbali, wanamtafuta nani? Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Tuseme wote, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Wanaonekana wana upendo, wamemisi mwalimu. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamjibu wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wanaonekana kama wanataka kujua mapenzi ya Mungu, wanaonekana kama wana upendo na kazi ya Mungu, wanaonekana kama wamo kanisani wanataka kumtumikia Mungu, wanaonekana kama, mwalimu, tuambie tufanyeje ili tukitendee kazi hicho chakula ulichokisema, ili tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu, tufanye mapenzi yake. Watu wa namna hii hawezi hata kumtolea Mungu. Wakiambiwa kutoa, wote wanakimbia, kanisa lote linakimbia, watu wote wanagawanyika, watu wote wanatimua mbio, wananungunika. Lakini kwenye midomo, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wamevaa vitambaa, wamevaa nguo ndefu. Ukiwaona kama ni watu wa Mungu, kwa nje unayeangalia sura nje unasema hawa watu ni watakatifu, lakini Mungu anayechunguza mioyo anaona watu hawa wanatafuta mikate. Tuseme wote, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi tuone tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Wanamshawishi Yesu awape mikate, awape chakula. Wanajaribu kumpa hata na maandiko, baba zetu walikula mana, wewe unatupa nini hapa? Hey. Yesu akawaambia, amini nawaambieni, si Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni, yani kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Hawajaelewa chochote. Hawajaelewa chochote. Wanasema, mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Amina.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Amen.
Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamniamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeye yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Hallelujah.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, kwamba kila mtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amina.
Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye?
Sasa anasemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unikiane ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu aliyenipeleka. Mimi nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila asikiaye na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Hebu angalia maneno haya. Watu hawa hawa walioonekana wanataka kujua mapenzi ya Mungu, wanamtafuta Mungu, lakini hawa hawa walipoambiwa mule mwili mfanye mapenzi ya Mungu, hebu angalia mstari wa 52. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakasema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Wanashindana naye. Wanashindana naye. Yesu akazidi kuambia maneno yale yale. Nataka sasa unisikilize hapa. Watu hawa wanataka kama kufanya mapenzi ya Mungu, lakini wanapoambiwa sasa, utaona huko mwishoni wengi walirejea nyuma. Mstari wa 60, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Mstari wa 66, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea wasiandamane naye tena. Kwa hiyo utaona watu hawa wanakuja kwa wingi kanisani, wanaonekana kama wanamtaka Mungu, wanaonekana kama wanamtafuta Yesu, lakini ndani mwao wanatafuta mikate, wanatafuta baraka, wanatafuta uzima. Wanatoka mbali sana, si kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu, bali wale mikate, wale chakula, washibe. Yesu akawaambia, msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Chakula kinachoharibika ni kipi? Vyakula vyote tunavyovifanya hivi vinaharibika, vyote vinaharibika. Vyote tunavyotaabika navyo vinaharibika. Akiwemo mwanadamu mwenyewe anaharibika, anaoza, ananuka. Chakula chenyewe kinaoza, kinanuka. Na tukitendea kazi chakula kiharibikacho, tukatia bidii kutafuta pesa kuliko tunavyomtafuta Mungu. Watu wanatia bidii sana kwenda kwenye masomo, wanaenda hata mbali. Mtu anatoka hapa anaenda Mtwara, anatafuta kazi. Anatoka hapa anaenda Bagamoyo, anatafuta kazi. Anatoka Bagamoyo anakuja Karagwe, anatafuta kazi, anatafuta pesa, anatafuta pesa. Anaenda kijijini, vijiji vya mbali, anaenda shimoni mita kadhaa chini kutafuta almasi, dhahabu, fedha, shaba. Wataenda mbali kushindana kwenye michezo wapate taji, wapate pesa. Watapigana ngumi hata kuumizana kupata pesa. Watafanya jitihada nyingi sana, watapita kwenye mapori, watapita kwenye mito, baharini, katika hatari za mito na maji, hata kuliwa na kiboko na mamba. Wanatafuta nini? Pesa. Lakini watu hawa hawa hawawezi kumtafuta Mungu kiasi hicho. Ukimtuma mtu aende kutumika mahali pengine ambapo hakuna mji mwingine, unaona mtu hawezi kwenda. Ukimtuma mtu aende kufanya kazi ya Mungu mahali pengine, anashindwa kwenda, anakataa, hawezi kwenda. Ukimwambia mtu fanya bidii kumtumikia Mungu, hawezi tena, anashindwa, analia, ananungunika, hawezi kutoa, hawezi kuimba. Lakini kwenye bidii katika chakula kiharibikacho ana bidii sana, ana bidii sana, anatia bidii kuwahi kazini, lakini hawezi kutia bidii kuwahi kanisani, hawezi kutia bidii kuomba. Unaona mpaka sasa unaweza kuta umemaliza miaka hapa, lakini huwezi kuomba masaa mawili mfululizo. Huwezi kusimama ukamlingana Bwana masaa 5 mfululizo. Huwezi kumlingana Bwana saa 1 mfululizo. Lakini kwenye shughuli zingine unaweza kukaa sokoni toka asubuhi mpaka jioni, toka dhuhuri mpaka alasiri, uko pale dukani, uko pharmacy, uko kwenye shughuli zako, na kiuno kikiuma unasimama, ukipata nafuu unakaa. Toka asubuhi upo kwenye mitumba, toka asubuhi uko ofisini kwenye kompyuta, toka asubuhi umekalia ofisi yako kiti kigumu cha mbao, lakini umekaa hapo asubuhi mpaka saa 9:30 saa 10 ndio unarudi nyumbani. Lakini mtu huyo ukimleta kanisani kusikia neno, hawezi kukaa masaa, hawezi kukaa hata saa 1 hata saa 2. Anasema ibada imechelewa, anasema ibada zimekuwa ndefu, anasema mimi nataka kukuondoka, mbona sioni kubarikiwa? Anabarikiwa akikaa kwenye hela. Mungu anasema mnakitendea kazi chakula kiharibikacho. Ni vizuri kwa ushauri wa Yesu tutendee kazi chakula kisichoharibika, ambacho ndicho mwana wa damu anachokitoa. Ukila miogo, ukila ndizi, hivi vyote ni vyakula viharibikavyo, havina thawabu. Lakini mtu anayekuja kanisani akala neno kama hili ndiye mtu anayepaswa kumtumikia Mungu. Utaona huko nyuma wote wanaokula ndizi na miogo na wali hawawezi kumtumikia Mungu. Wanarudi kwenye shughuli zao, wanatendea kazi chakula hicho hicho. Lakini mtu anayelisikia neno la Bwana, huyu ndiye anakula chakula kisichoharibika katika jina la Yesu. Ukitoka hapa, Mungu anataka tumtumikie, tutoe mali zetu, tutoe vitu vyetu, tuimbe kwaya, tushone sare kwa gharama zetu, tutoe magari yetu yatumike, tutoe nyumba zetu zitumike, tutoe, anasema vitoeni viungo vyenu vitumike kwa ajili ya Bwana. Fanyeni kazi ya Mungu maadamu ni mchana, ili baada ya maisha haya kitu ambacho kitakupa thawabu sio gari ulio nalo, sio nyumba ulio nayo, ni vile ambavyo umevitumia kwa ajili ya ufalme katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama tuna akili tutajua kila ambacho Mungu amenipa nikitumie mapema kabla sijafa. Kumbuka sisi tunapita tu. Wale waliokula mikate leo wapo? Waliokula mihogo leo wapo? Waliokula samaki leo wapo? Wote hawapo, na sisi ni kizazi kile kile. Tunatoka mbali Biharamulo. Nilikuwa nasikia mtu mmoja hapa ametoka Nakuru, Kenya. Mbali huko masafa marefu kweli. Sijui kama yuko huku, kama ameshafika hapa ama la. Wametoka mbali. Na wengine wanatoka vijiji vya mbali, Bukabuye, Buganguzi, sijui Buterankuzi, wapi. Wamekuja, wanaonekana kama wanamtafuta Mungu, wanaonekana kama wanampenda Mungu, lakini kilichowaleta, kilichowasukuma ni mikate, ni chakula, ni uponyaji, ni uzima, ni ugonjwa. Lakini kumpata mtu anatoka mbali kwamba nimesikia neno hili limenivuta, nataka kulisikiliza tena, watu hao huwezi kuwapata, hawapo. Wengi ukiona wanakuja ni kwa sababu wanaumwa. Akiwa mzima hawezi kuja. Anampigia mchungaji Robert simu kwa sababu anaumwa. Mchungaji Robert, ye, nakupenda, sio kwa ajili ya vitu vingine, kwa sababu nakuombea. Yuko hapa anaonekana yumo kanisani mpaka aumwe. Kama akiwa aumwi, umuone kanisani, umuone kwenye kazi ya Mungu. Ukimpangia ulinzi haonekani, ukimwambia zamu ya kufanya hapa hayupo. Lakini akiumwa kifua akakoa mfululizo, macho yake yakaenda, akawa na kaswende, akawa na hali nzito, miguu yake inagongana. Hapo ndio utaona anakuja kanisani. Itaonekana kama huyu ukimwona, oh nampenda Mungu, oh nampenda Bwana. Lakini watu hawa hawawezi kumtumikia Mungu kwa sababu wanamtafuta Mungu kwa sababu ya maslahi. Bwana Yesu atusaidie leo katika jina la Yesu. Kumtafuta kwako Mungu sio kwa ajili ya miujiza tu, iwe ni kwa ajili ya kulisikia neno litakalo kupeleka kwenye ufalme. Amen. Kwamba mimi nampenda Yesu, nataka kumuona Yesu ambaye atanipeleka mbinguni, ambaye atanifikisha kwenye ufalme. Nataka kumuona Yesu ambaye atanihamisha hapa, anipeleke kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wengi wako hapa kwa ajili ya mikate.
Na watu hawa ni rahisi kukwazika. Ukiwaambia leo kuna utoaji, wanakwazika. Ukiwaambia leo kuna kujitolea kanisani Jumapili leo, hakuna suti, hakuna chochote, wote tunaingia kazini, wanakwazika. Ukiwaambia leo tuna shughuli hii ya kufanya, wanakwazika. Ukiwaambia leo hatuombei mtu leo, leo tunasikia tu neno peke yake, wanakwazika. Mwingine utamsikia, sijamuona mchungaji Robert, hajaniwekea mkono, mimi imani yangu mpaka nimuone, mpaka nimuone. Yaani wako kwa ajili tu ya mikate. Yesu anatuonya tusikitendee kazi chakula. Mshike jirani yako mwambie maneno hayo. Mungu anatarajia tuwe na bidii kwenye kwaya. Mapema saa ya kusali saa 9. Tunakuwa hapa siku ya Alhamisi mapema kwa bidii, tunaacha shughuli zetu zote. Ukipewa kanisa la nyumbani kwa bidii, ukipewa zoni kwa bidii. Hii yuko mwingine amepewa kanisa la nyumbani hajawahi hata kukanyaga. Yuko tu anangoja tu maombezi, anangoja tu mkate, anangoja tu ubwabwa. Lakini kazi ya Mungu kwake ni mzigo. Ndugu zangu, tunapita. Usipotumia muda ulionao, nafasi ulionayo kumtumikia, siku ya mwisho itakuwa ni aibu kwako. Ni heri leo hii kila mmoja baada ya kutoka hapa ajipange kumtumikia Mungu kwa bidii katika jina la Yesu. Yesu aliwafundisha watu wakati mmoja juu ya utoaji. Tazama walifanya nini. Luka sura ya 6. Watu wanasikiliza kwenye mtandao, oh, tunabarikiwa na mchungaji Robert. Mungu akubariki sana baba. Baba umetubariki neno hili. Wanatendea kazi chakula kiharibikacho. Lakini hawawezi kuwaza mpaka sauti inatufikia huku, mpaka picha inatufikia huku. Watu wamejitoa kiasi gani? Vitu vyombo gani vinatumika mpaka tunapata huku tuliko. Na mimi kwa nini nisiwe katika timu ya utoaji? Mali zangu, fedha yangu nigawane na Bwana ili injili hii nimsaidie mchungaji Robert iende ivume, iende kwingine. Lakini wako tu ubarikiwe baba. Baraka ambazo hazina utoaji, hazisaidii chochote. Mtu akija hata, oh Mungu, mchungaji Robert, ninashangaa kazi ni very amazed, nimeshangaa. Haisaidii kushangaa, labda udonate, ucontribute, utoe something. Kazi ya Mungu iende mbele, usukume gurudumu kama ulivyosikia wewe Kongo, ulivyosikia Australia, ulivyosikia Ujerumani, USA, ulivyosikia uko uliko, na wengine nao wasikie injili hii inapelekwa na sisi katika jina la Yesu. Hatumtarajii mzungu aje afanye hii kazi, tunafanya sisi ambao tumeokolewa. Hatumtarajii mataifa asiyookoka usike, sisi ambao tumejua kweli ndio watu wa kutumika katika jina la Yesu. Siku ya mwisho hiki tunachokifanya kinaweza kisionekane hapa kwetu kama kina maana, lakini Yesu atatupa hongera kubwa sana kwamba kweli hii imewafikia watu. Mmefanya kazi kubwa mkamfikia huyu dada, mmefanya kazi kubwa mkamfikia huyu aliyoko Arumeru, mmefanya kazi mkamfikia huyu akaokoka kwa njia hii, huyu akapona kwa njia hii, huyu akaokolewa kwa njia hii. Kazi yenu ni kubwa. Angawa shetani anajifanya aoni, anatukandamiza kuonekana hiyo sio kazi, tunaamini siku moja Yesu atatuinua kwa kazi hii katika jina la Yesu. Na sisi ambao tuko hai, ambao tumeokoka, unayesikia kwa njia ya mtandao, kwa TV, sisi ndio akupeleka gurudumu hili. Msaidie mzigo huu mchungaji Robert, hakikisha unatoa mali zako, kazi hii iende, kazi hii isonge mbele. Haisongi mbele kwa maneno tu, inasonga mbele kwa fedha. Sema amen. Tunahitaji vyombo vya kuhubiria ni pesa. Tunahitaji maiki za kuhubiria ni pesa. Tunahitaji kutengeneza mitandao hiyo ni pesa. Kukuhubiri kwenye radio ni pesa. Sasa ukibaki tunasema amina amina, haisaidii chochote. Lazima ujue, uhitaji kudanganywa kwamba njoo uziwe fagio, njoo uziwe baraka kwa pesa. Hatutafuti hela kwa njia hiyo ya kipumbavu. Hizo ni fedha dhaibu. Fedha ya mtu aliyeokoka inabidi aitoe kwa hiari yake. Asikie neno, aguswe na Mungu, aseme na mimi ninabeba sanduku la Bwana katika jina la Yesu. Injili itapelekwa na sisi wenyewe. Injili itapelekwa na sisi kwa mali zetu. Piga makofi mbele.
Injili itapelekwa na sisi wenyewe.
Kwa mali zetu Injili. Injili itapelekwa na sisi wenyewe. Injili itapelekwa na sisi kwa mali zetu Injili.
Sisi kwa mali zetu. Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, aliwafundisha makutano kutoa kwa ajili ya Bwana. Aliwafundisha wanafunzi kutoa kwa ajili ya ufalme. Na angalia walichomjibu. Luka 16. Luka sura 16, twende pamoja. Mstari ule wa kwanza mpaka 14. Luka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Mfano huu ni wa kwake yeye mwenyewe. Anatoa mfano tu kwetu. Watu wasio na maarifa wanafikiri ni mifano, anazungumza habari zingine. Anazungumza ufalme. Aliyeshtakiwa kwake anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalolitenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani kwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wewe unadaiwa nini na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe je, unadaiwa nini? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe wana busara kuliko wana wa nuru. Unasikia? Maneno haya ni ya Yesu. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lilo dogo sana huwa mwaminifu katika lilo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lilo dogo huwa dhalimu katika lilo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo mafundisho yote, wakafanya nini? Wakafanya nini? Yesu anafundisha somo hili ni la utoaji. Anawaambia hawa, kama umeshindwa kuomba, umeshindwa kushuhudia, umeshindwa kulima, maanake kulima kunaleta matunda, umeshindwa kulima, basi fanya jambo hili, weka fedha yako kwa watoao riba, ili ukikosa, ukitolewa katika kazi yako, ukitolewa katika mali ya udhalimu, ukaribishwe mbinguni. Ni muhimu kujua chochote ambacho unakifanya duniani hapa ni mali ya udhalimu. Ikiwa ni afya, ni mali ya udhalimu. Chochote ambacho sio cha kwako ni mali ya udhalimu. Ikiwa una afya ni mali ya udhalimu, ujue siku moja utaondolewa hapo. Ukiwa ni waziri, ni urais, ni ubunge, ni afisa mtendaji, ni mali ya udhalimu. Ikiwa ni chochote ambacho unakifanya ni mali ya, siku moja watakuondoa hapo.
Siku moja utatoka hapo. Siku moja utakufa. Sasa nani atakukaribisha kama hujatumika? Kule mbinguni hujaweka akiba. Kule mbinguni hakuna ulichotoa. Kule mbinguni hakuna ulichofanya. Sasa nani atakukaribisha? Yesu akatoa ushauri, waambie hao, tutoeni mali zenu, wekeni hapo, muwe kama yule dhalimu ambaye aliita watu akasema andika 80, andika 50. Nyinyi nanyi toeni mali zenu zitumike kwa ajili ya Bwana, ili siku ukifa basi utakaribishwa katika ufalme wa. Kitakachotupeleka mbinguni kung'aa ni utumishi wetu hapa duniani. Ni gari lako, ni jinsi ulivyolitumia. Leo wako watu wanafungia magari yao kwenye geti na wameokoka. Hayataki yatumike. Wanatumia baiskeli zao wamezifungia, wanazipaka mafuta ya mandazi. Wanafungia pikipiki zao, hawataki zitumike. Hiyo uliopewa ni mali ya udhalimu. Mshike jirani yako, mwambie hivyo ulivyo navyo ni mali ya udhalimu. Watakuondolea siku moja. Mume uliye naye ni mali ya udhalimu, watamuondoa siku moja. Mke uliye naye ni mali ya udhalimu, watamuondoa siku moja. Alafu ukiondoka baada ya hapa, ndugu yangu, utalia. Mungu alishasema hapo, mkiondolewa duniani wawakaribishe kwenye ufalme. Kama umesoma vizuri, wawakaribishe kwenye ufalme. Sasa kama tumeshindwa kumtolea Mungu mali zetu leo, tunatendea kazi chakula kiharibikacho, siku ya mwisho tutalia kama watoto wadogo. Ni heri leo ukipewa nafasi ya kulinda, kutumika, kuomba, fundi mitambo, kwaya, kujitoa, kazi ya Mungu, injili isonge mbele, Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Mungu atakupeleka juu. Amen. Kama ukisaidia kazi hii wengine waisikie, ukalipia kipindi cha radio, ukalipia kipindi cha TV, ukalipia kipindi cha injili isonge mbele, nataka nikwambie hiyo mali ya udhalimu itakuokoa siku moja. Mungu atakufikiria kwa sababu umelibeba sanduku la Bwana. Lakini ukibaki tu niombee, ukishapona unatoweka. Niombee, ukishapona unaenda kuweka mawigi. Niombee, ukishapona unaenda kuleta mke wa pili. Niombee, ukishapona unaenda kuweka mikorogo. Siku moja utalia. Na mimi siachi kukwambia iliyo kweli, ndio hii hapa. Toeni mali zenu mumtumikie Bwana. Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Katika jina la Yesu. Tumekuwa madhalimu, tumekuwa tunakitendea kazi chakula kinachoharibika. Muda unaotupa duniani, muda mrefu tumeutumia kwa udhalimu, muda mchache kwa ajili ya ufalme. Sisi ni wadhalimu. Bwana tusamehe. Roho Mtakatifu tusamehe. Tumekuwa wadhalimu. Nani atatukaribisha mbinguni? Wengine muda wetu wa kuondoka umefika, tunatarajia kuingia mbinguni. Nani atatukaribisha? Tumekuwa wadhalimu. Kila unachotupa tumekitumia kwa binafsi. Tumekuwa binafsi mno. Oh, sisi ni wadhalimu. Bwana, sisi ni wadhalimu. Bwana tusamehe. Bwana tusamehe.
La Yesu. Amen. Baba, asante kwa kuwa umegeuza mioyo yetu na macho yetu. Umetusamehe deni hili na kugeuza mioyo yetu kuanzia sasa. Muda uliobakia hata kama ni mchache, tutautumia kufanya kazi yako. Tutautumia kuhakikisha kwamba ufalme wako unaongezeka. Na hakika tayari anayesikia kwa njia ya mtandao, maisha yake umebadilisha. Bwana, asante hata unapotuponya na kutupa uzima sasa, katika jina la Yesu. Amen.